Tanzania na Burundi safi. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi, karibu sana Pugu na karibu katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Karibu Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Reli Tanzania.
Mheshimiwa Rais, karibu sana shirika la reli. Hiki kituo kinaitwa Pugu, ni kituo kidogo, lakini tunaanza na kituo cha Dar es Salaam na kuna vituo vingine vinne hapa katikati. Mheshimiwa Rais, ujenzi unaoona unaendelea ni chimbuko la makubaliano wa Mheshimiwa Marais wakati ule miaka karibu 10 iliyopita kwamba ndani ya East Africa tunapoanza ujenzi wa standard gauge au ujenzi wa reli mpya tujenge standard gauge. Na neno standard inakuja kwa sababu ya kuingiliana, kwa maana ya kwamba treni itatoka Dar es Salaam itaenda mpaka Gitega, Bujumbura, kwa maana ya standard. Kwa hiyo reli zinafanana kwa East Africa yote. Kwa hilo ndilikuwa chimbuko kwa wakati ule, na sasa hivi najua katika nchi mbalimbali tunaendelea ujenzi huu. Kwa upande wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, tumeanza na kilomita 2561, lakini tumeanza na kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza ambao ni kilomita 1219. Na ujenzi huu Mheshimiwa Rais, unavyoona tumeanza, kuna vipande vitano. Kwa hiyo vipande viwili vya mwanzo kutoka hapa mpaka Singida Makutupora vinaendelea, kwa maana ya kipande cha kwanza tuko asilimia 94 sasa hivi, kipande cha pili kiko asilimia 73, na sasa hivi tunapozungumza Mheshimiwa Rais, tulishaanza tena kipande cha kutoka Mwanza kuja Isaka na kinyewe kwenye asilimia 4. Na tunavyoendelea kuna maagizo tayari Mheshimiwa Rais ameshayatoa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuanza vipande viwili vya kuunganisha kutoka Makutupora kwenda Tabora na Tabora Isaka, ambao na wewe ujenzi utaanza hivi karibuni. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema kwamba ujenzi huu una kilomita 2561, lakini katika kilomita hizo inajumuisha na ujenzi wa kutoka Uvinza kwenda Msongati, kwenda Kitega, kwenda Uvira na Kindu, ambao kwa maana ya tawi la kutoka Uvinza kwenda Msongati stadi zake zote zimeshaisha, na wiki mbili zilizopita na wenzetu wa Burundi wataalamu katika level yetu ya utaalamu tulishawapelekea tayari stadi. Kwa maana ya stadi na design zote zimeshaisha. Na kama mlivyozungumza Mheshimiwa Rais, nilikuwepo Burundi na mimi katika msafara ule wa Mheshimiwa Rais wetu, mlikubaliana kwamba sasa hivi tunaingia katika modi ya kutafuta pesa. Kwa maana ya level ya wataalamu sisi tulishamaliza ya kwetu, kwa tunaingia sasa katika nafasi ya kutafuta pesa na ujenzi uendelee.
Mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa, na mara baada ya kupata maelezo hayo, mtazamaji, msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye ukaweza kupanda treni ya uhandisi inayotembea juu ya reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania. Na tukiwa ndani ya treni, mtazamaji, Mhandisi Simon Mbaga sambamba na Mhandisi Faustin Kataraia, mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli Tanzania, walikuwa wakitoa maelezo kwa wageni na hasa viongozi ambao wameweza kujumuika na Mheshimiwa Rais ndani ya treni ya uhandisi.
Tuna sosi mbili za umeme. Moja ni ule wa gesi ambao nimewaambia kutoka Dar es Salaam, lakini pia tunatumia hydropower kutokea Morogoro. Kwa hiyo hapa unaingia wa gesi, lakini Morogoro tunaingiza ule umeme ambao ni wa maji ambao unatokea kwenye chanzo chetu cha Kidatu na Mtera huko. Baadaye unaingia hapo ili kukiwa kuna shida kidogo upande wa Dar es Salaam, basi umeme unaendelea kuja kutokea Morogoro.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, tumerejea tena na sasa tunaelekea kituo cha mwisho kabisa cha ziara ya Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Ameweza kushuka katika treni ya uhandisi kama ambavyo unashuhudia katika picha hizo mtazamaji, eneo la Kwala mkoani Pwani. Na eneo hili mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, linashuhudia uwekezaji mkubwa kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Eneo la karakana kubwa kweli kweli ya treni za kisasa zinazotumia umeme. Na hapo ni moja kati ya eneo ambalo ni muhimu kweli kweli katika uendeshaji wa treni. Treni za mizigo zitakuwa zikianzia hapa kuelekea magharibi mwa nchi na baadaye kadri mitandao ya reli itakavyokuwa Ikiimarika. Hatutaacha kuizungumzia hapo nchi kama Burundi ambayo inatumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini pia Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye akiwa hapa Kwala aliweza kupata nafasi ya kutembelea pia vile vile eneo la bandari kavu na kujionea eneo ambalo nchi ya Burundi imeweza kugawiwa kama sehemu ya bandari kavu hapa nchini Tanzania. Na tukiwa hapa mtazamaji, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa aliweza kuzungumza hapa katika hadhara ambayo imejitokeza hapa mbele ya Rais Evariste Ndayishimiye. Mheshimiwa Makame Mbarawa aliweza kusisitiza jambo moja tu, mara baada ya uwekezaji huu mkubwa unaoshuhudiwa mbele ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hakuna budi wa Tanzania, wanakwala, wanakibaa, wanapwani kuchangamkia fursa zinazoambatana na miradi hii ya kimkakati.
Kwa upande mwingine ambao kwenye upande wa reli, kwa upande wa reli bandari hii kavu itaunganishwa kwa reli za aina mbili. Kwanza itaunganishwa kwa kutumia standard gauge, pia kwa kutumia meter gauge. Na tayari kwa hapa tulipo kilomita 1.3 zimejengwa ambayo imegharimu takriban shilingi milioni 434. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa eneo hili utakapokamilika utagharimu takriban shilingi bilioni 37.23 ambazo tayari tumeshaanza kufanya kazi na tutaendelea kulimaliza hivi karibuni. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa eneo hili utatoa fursa kubwa sana kwa wananchi wa maeneo haya hapa, kwani utatoa fursa hasa kwa wageni, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi, kutajengwa nyumba za kisasa, pia nyumba za wageni. Ndugu wananchi wa maeneo ya hapa, naomba nichukue fursa hii kuambia kwamba tumieni fursa ya kuwepo bandari kavu ya hapa. Anzeni kujenga miundombinu ya kisasa, anzeni kujenga nyumba mzuri, nyumba za kuishi na nyumba za wageni, kwa sababu patakuwa na biashara kubwa ambayo tunaamini serikali imefanya hivyo ili nyinyi muweze kufaidika.
Mtazamaji, mara baada ya Profesa Makame Mbarawa, waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Liberata Mulamula pia aliweza kuzungumza hapa na kusalimia kidogo wanakwala na wanapwani ambao waliweza kujitokeza. Lakini sambamba na hilo aliweza kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye aliweza kuzungumza baadhi ya mambo hapa. Alizungumza namna ambavyo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa sambamba na bandari hii, bandari kavu pamoja na bandari ya Dar es Salaam, ambavyo amevieleza kama zawadi Tanzania ambayo imeitoa kwa ndugu zao wa Burundi. Amezungumza pia kuhusiana na umuhimu wa bandari ya Dar es Salaam sambamba na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Amezungumza mambo mengi kweli kweli. Kama ulikuwa unadhani ya kwamba reli hii ya kisasa ina faida tu kwa Watanzania, unakosea mtazamaji. Sikilize Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye.
Mheshimiwa Rais, naomba, najua wananchi wana shauku sana ya kukusikia, wana shauku sana uwasalimie, na naamini wananchi wako.